Of course mechi imeisha, tumetoa sare bila kufungana. Kama club sio matokeo mazuri, lakini kwa kile ambacho wamekifanya wachezaji wangu kwenye mchezo wa leo, wamepambana kadri ya vile ambavyo wanaweza kuhakikisha alama tatu zinapatikana. Imekuwa bahati mbaya alama tatu hazikuweza kupatikana. Tunaamini kupitia hiki ambacho tumekiona kwenye mchezo wa leo, benchi la ufundi watakaa kuangalia wapi ambapo hapakuwa sawa sawa kurekebisha kwenye michezo ambayo inafuata. Nafasi tumetengeneza, kwa bahati mbaya hazijaweza kutokea kubadilika kutoka kwenye nafasi kuwa mabao. Tunaamini kwa namna ambavyo mwalimu wetu ana ubora, aina ya wachezaji tulionao, watakaa wajipange nini ambacho tunatakiwa tufanye kwenye michezo ambayo inafuata. Mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji hawana sababu hata moja ya kuwa wanyonge kwa sababu ya matokeo ya leo. Yes, walitegemea zipatikane alama tatu kwenye mchezo wa leo, lakini huu ni mchezo wa mpira wa miguu. Hatukuwa tunacheza sisi kwamba Pamba against Pamba. Ilikuwa ni Pamba against TRA. So wachezaji wametoa kila ambacho wanakiweza kwenye mchezo wa leo. Bahati mbaya alama tatu haziwezi kupatikana, hazikuweza kupatikana kwenye mchezo wa leo. Tunaamini kwenye michezo ambayo inafuata kila kitu kitakuwa sawa sawa. Tutarejea kwenye ushindi ambao mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji wanatamani kuona tukiwa tunashinda. Niwape pole kwa namna ambavyo wamehudhuria, lakini hawakuweza kukipata kile ambacho wanakitegemea. Na arudia tena, huu ni mchezo wa mpira wa miguu, ilikuwa ni Pamba dhidi ya TRA, sio Pamba dhidi ya Pamba. Hii alama moja tuliyoipata kuna siku itatusaidia kwenye mchezo ambao inafuata.
Nafikiri kila mmoja ameona, hakuna Mtanzania ambaye amekuja hapa CCM Kirumba akashindwa kuondoka na furaha. Kwa hiyo hiyo ndio kazi kubwa ambayo tunaifanya TRA United Sports Club. Tunatoa burudani, lakini pia tunatoa elimu kuhusiana na swala zima la ulipaji kodi. Kwa hiyo ndio maana unaona watu wote wameenjoy kuiona TRA leo hii kuwepo hapa katika uwanja wa CCM Kirumba, lakini pia kwa burudani ambayo wameiona. Nafikiri leo ulikuwa unaangalia kila pasi inapigwa, unaona hii pasi risiti, pasi makadirio, pasi mapato, pasi kodi. Kwa hiyo hata wachezaji wenyewe pia walikuwa wanaenjoy kwa namna ambavyo timu ilikuwa inacheza.
Sawa. Tukitizama TRA ni timu ambayo sio ngeni, jina tu ndio TRA, lakini timu ni ile ile. Hebu zungumza na wanatabora ambako huko kimsingi ndio kunakotokea timu ya TRA.
Kimsingi niseme tu kwamba tunawapongeza pia mashabiki ambao wamekuja kuisapoti timu, lakini pia tunawapongeza Watanzania wote ambao wameendelea kuisapoti TRA United Sports Club, kwa sababu tukizungumza TRA United Sports Club ni timu ya Watanzania na ni timu ya walipa kodi. Kwa hiyo tunafurahi kuona kwamba kila mmoja ameipokea vizuri, na ndio maana unaweza kuona uwanjani leo watu wamekuja, wana furaha, kila kitu wameenjoy. Kwa hiyo ninachopenda kuwaambia tu ni kwamba mechi ya leo tayari imeshamalizika. Matarajio yetu sisi ilikuwa ni kuhakikisha kwamba mchezo wetu wa leo huu ambao tumecheza tukiwa ugenini kikanuni, lakini tukiwa wenyeji kiuhalisia, ni kwenda kupata ushindi, lakini imekuwa tofauti na badala yake tumepata pointi moja. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuendelea kuwaunga mkono wachezaji, tuna kila sababu ya kuendelea kuliunga mkono benchi letu la ufundi ambao linaongozwa na kocha Kasim Otieno kwa kazi ambayo wametupa. Ukiangalia mechi ya leo haikuwa nyepesi, ilikuwa ni mechi ngumu kwa sababu tupo ugenini, lakini pia timu ambayo tumecheza nayo na wenyewe pia wana wachezaji wazuri. Kwa hiyo ni lazima ulipongeze benchi la ufundi na ni lazima uwapongeze wachezaji kwa hiki ambacho kimetokea siku ya leo. Kupata pointi moja kwetu sisi tunasema kabisa kwamba ni angalau, ingawa tulikuwa hatuhitaji pointi moja, tulikuwa tunahitaji pointi tatu. Kwa hiyo baada ya mchezo wetu wa leo kumalizika, tunarudi Tabora kwa ajili ya kwenda kujipanga vizuri sasa na mechi ya tarehe 22. Tunajua hapa kutakuwa kuna break kalenda ya FIFA. Kwa hiyo muda huu tutautumia kujipanga vizuri, lakini pia kurekebisha changamoto ndogo ndogo ambazo leo zimeonekana kwenye mchezo, na mwisho wa siku katika mechi ambayo tutacheza nyumbani, basi tuwe bora na tuweze kupata ushindi, kwa maana kwamba tumeshacheza mechi mbili za ligi na tumeweza kuambulia alama 2 badala ya pointi 6.
Shukrani sana.
Asante.